To my channel. And also press this bell icon.
Ni mchezaji gani ambaye Miguel Gamondi, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Afrika, anaenda kuanza naye golini mpaka namba ya mwisho?
Yes, Mwalimu Miguel Gamondi kwanza kabisa ana upana wa kikosi. Kwanza kabisa ana chachu ya kikosi. Kikosi chake kimetoka kufanya vizuri against Mamelodi. Kwa hiyo ana chaguo kubwa sana. Ukizingatia katika kikosi ambacho kilicheza na Mamelodi, kuna wachezaji wengi ambao walikuwa wapati namba katika kikosi cha kwanza, akaenda kuwajaribu katika ile mechi, wakafanya performance nzuri sana. Miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri sana ni huyu Jonas Gerard. Ataenda kujiachia, atakuwa hana ile hofu tena kusema yes, nianze na nani na nimalizie na nani. Golini moja kwa moja ataanza na Djigui Diarra, miongoni mwa magolikipa bora sana. Kila siku nimekuwa nikizungumzia ubora wa huyu mchezaji. Ni mchezaji ambaye ana kila kitu ndani ya uwanja. Ni mchezaji ambaye anajua kupanga safu ya mabeki wake. Ni mchezaji ambaye anajua kuanzisha mashambulizi ndani ya timu. Ni mchezaji ambaye ana kila kitu. Namba 1 atakaa Djigui Diarra. Namba 2 atakaa Kouassi Attohoula Yoyo. Miongoni mwa mafulubaki bora sana. Miongoni mwa mafulubaki ambao wanajua kuanzisha mashambulizi. Wanaisaidia timu kwenye kukaba, wanaisaidia timu kwenye kushambulia. Ndio maana sishangai kuona msimu huu akiwa ameassist, akiwa amefunga, akiwa na takwimu nzuri sana ndani ya Yanga Sports Club. Beki namba 3 atakaa Lomalisa. Lomalisa miongoni mwa mabeki ambao wanaifanya sana timu iwe na idadi kubwa ya washambuliaji pale inapokuwa inaenda kushambulia. Anatumika sana kwenda kushambulia. Anatumika sana kuisaidia Yanga Sports Club katika eneo la mwisho la kwenda kutafuta magoli. Kwangu mimi ni miongoni mwa mabeki bora sana ambao wana kila kitu ndani ya uwanja. Miongoni mwa mabeki bora sana ambao wataenda kumsaidia Mwalimu Miguel Gamondi katika hii mechi ya dabi. 4 na 5 ataanza Baka pamoja na kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Hawa watu hivi karibuni wameonyesha kuelewana sana. Hawa watu hivi karibuni wameonyesha kuwa na uwezo wa hali ya juu. Tazama mechi against Mamelodi nyumbani na ugenini, wanashindwa, wanazuia dakika zote 180, hawaruhusu goli against hawa miamba bora ndani ya Afrika. Unapoongelea Mamelodi ndio mabingwa ambao wanamiliki huu ubingwa wa AFL, African Football League. Kwa hiyo ni timu bora, kwa hiyo hii ni timu ambayo yenye viwango vikubwa sana. Unaweza kuwazuia dakika 180 wasipate goli nyumbani au ugenini, ina maana safu yako ya mabeki ni safu bora sana. Mwendelezo hawa jamaa umekuwa timamu sana. Mipira ya juu wanakaba, mipira ya chini wanakaba. Na kuna nidhamu ambayo unaiona kati ya Nondo pamoja na Baka. Mara nyingi Nondo amekuwa akihusika na mipira ya juu, Baka amekuwa akihusika na ukabaji wa 1v1. Kwa hiyo aina ukabaji wao unawasaidia kutokuruhusu magoli, unawasaidia kutokuwa na errors ndogo ndogo katika eneo lao la mwisho. Katikati, katika mfumo ambao anapenda kutumia Mwalimu Miguel Gamondi wa 4-3-3, ataanza Aucho, ataanza Mudathir Yahya pamoja na Pacome Zouzoua. Hawa watu watatu wamekuwa wakielewana sana. Mara nyingi Pacome Zouzoua tumeona akitumika katika eneo la mwisho la eneo la ushambuliaji, lakini nowadays amekuwa akiletwa katikati. Nowadays amekuwa akirudishwa deep kuja kusaidiana na Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya kwenye kupika mapishi ya kwenda kuwasaidia washambuliaji wao. Kwa hiyo mara nyingi tumeona akirudi chini akisaidia ile build up ya timu, akisaidia eneo la katikati la kiungo kwenda kupandisha huduma kwa ajili ya kuleta ubora katika eneo la mwisho. Watu watatu katikati, ataanza Stefano K Azizi, ataanza Stefano K Azizi, ataanza huyu Stefano K Azizi, Max Nzengeli, ataanza na huyu Kennedy Musonda. Hawa watu watatu tumeona hata katika mechi against Mamelodi wamekuwa wakitumika vizuri. Hawa watu watatu tumeona wakiwa na ubora mkubwa sana. Kennedy akitokea kushoto amekuwa ni hatari, Stefano K Azizi akitokea upande wa kulia amekuwa ni mtu hatari, Max Nzengeli anacheza kama free roll, anatokea kushoto, anatokea kulia, anatokea nyuma. Hata katika mechi against Mamelodi tumeona mashambulizi mengi sana ya Yanga yakianzia kwake. Anatoka mpira chini, anakuja kupanda nao juu. Mara nyingi viungo ukabaji wamekuwa wakitazama jezi yake, wakimwona Max Nzengeli yule anakimbia. Amekuwa na ubora wa hali ya juu sana. Namba 9 as usual ataka Clement Mzize. Huyu bwana mdogo amekuwa na ubora mkubwa sana. Sishangai kuona akiaminika katika kikosi cha Mwalimu Miguel Gamondi kutokana na ubora wake anaouonesha, kutokana na aina ya mpira anaocheza. Tukirudi katika mechi ambayo Yanga Sports Club alishinda goli 5, huyu Clement aliingia sabu akatoa assist 2. Ni performance bora sana katika mechi ya namna hiyo. Ni takwimu nzuri sana katika mechi ya dabi. Kwa hiyo kwangu mimi Jeshi la Mwalimu Miguel Gamondi ndio hilo jeshi ambalo litaenda kuwaadhibu hawa Simba Sports Club.
Katikati ya uwanja unaona kwa upande wa kikosi cha Yanga Afrika ambacho umekitaja na kitaenda kubato au kutakuwa ni vita na mchezaji gani dhidi ya kikosi cha Yanga Afrika?
Yes, katikati bato yao itakuwa ni against. Kwanza niulize tena.
Ni mchezaji gani ambaye anacheza pale kati ya dimba ambaye utaona kesho ataenda kuumiliki au ataenda kutoa upinzani zaidi na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambaye atakuwa anamiliki dimba katikati?
No doubt ni Pacome Zouzoua, miongoni mwa wachezaji bora sana ndani ya Yanga. Katika mtu ambaye inabidi apewe pongezi au tuzo ndani ya Yanga ni mtu aliyemleta Pacome Zouzoua. Huyu jamaa analijua boli. Huyu jamaa ana akili kubwa sana mpira. Katika mechi ya goli 5 ya mwaka jana, huyu jamaa ndo aliongoza kuifunika safu ya kiungo ya Simba Sports Club. Performance yake ilikuwa very superb. Alikuwa na kiwango cha hali ya juu sana. 1v1 alikuwa anafinya, anaingia kwenye boksi, yani alifanikiwa kuivuruga moja kwa moja safu ya kiungo wa Simba Sports Club. Na anaamini kabisa ule ubora ambao aliamka nao kwenye mechi ya 5-1, akija kuamka nao siku ya kesho, basi Simba Sports Club watakuwa na kazi kubwa sana ya kuangalia jinsi gani ya kumdhibiti huyu mwamba. Huyu mwamba akiwa katika ubora wake, nadhani tunaona matokeo yake. Belouizdad anakufa chuma 4, huyu Pacome Zouzoua alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Simba Sports Club anakufa chuma 5, huyu Pacome Zouzoua alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Wanasuluhu goli 1-1 na National Al Ahly katika ardhi za Tanzania, huyu Pacome Zouzoua alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu na alifunga miongoni mwa magoli mazuri sana katika hatua ya makundi dhidi ya hawa National Al Ahly. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji ambaye ana thamani kubwa sana ndani ya Yanga. Kwangu mimi ndio mchezaji ambaye ana hatari zaidi kuliko wachezaji wote ndani ya Yanga kwa sasa hivi. Anapokuwa na utimamu wa mwili na kiakili kwa wakati mmoja, naamini kabisa kuna maswali magumu ataenda kuwauliza viungo wa Simba Sports Club.
Na
Mechi kubwa ndo mechi ambazo mara nyingi zinakuja kuleta hamasa ndani ya timu, ndo mechi ambazo mara nyingi zinakuja kutatua migogoro yote ndani ya timu. Naamini kabisa wachezaji wa Simba Sports Club wanaamini migogoro ambayo inaendelea ndani ya timu yao, wanaamini changamoto ambazo zinaendelea ndani ya timu yao zitakuja kupoozwa baada ya kupata ushindi katika hii mechi. Wachezaji hawa sio maroboti, ni binadamu. Nao wanashinda katika mitandao ya kijamii, nao wanashinda katika media zote, nao wanasikiliza uchambuzi kama ambavyo sisi tunasikiliza. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wanaona kabisa hawana njia nyingine ya kutatua migogoro inayoendelea katika klabu yao zaidi ya kupata ushindi katika huu mchezo wa kesho dhidi ya Yanga Sports Club. Ukizingatia wanajua ugumu wa huu mchezo, wanajua ubora waliokuwa nao Yanga kwa sasa hivi. Yanga kwa sasa hivi unapoiongelea, unaiongelea timu ambayo ina wachezaji wazuri na ina timu nzuri. Ndio maana Yanga ikipata ushindi humsifii mchezaji mmoja, utaanza kumsifia Djigui Diarra, utakuja kuisifu safu ya mabeki, utakuja kuisifu safu ya viungo, utakuja kuwasifu washambuliaji. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wanajua wana mlima kiasi gani mkubwa. Wachezaji wa Simba wanajua kabisa umuhimu wa hii mechi ni mkubwa sana. Ukiangalia hivi karibuni kumekuwa kuna sintofahamu, kunakuwa kuna changamoto kutokuelewana baina ya viongozi. Bosi Mo anaongea hili, viongozi wa Simba akiwemo rais pamoja na viongozi wengine wakina Imani Kajula, wakina Mangungu, kila mtu amekuwa akishikilia jambo lake. Kwa hiyo kwa wachezaji ndio mahakama kuu ya kwenda kutatua huu mgogoro unaoendelea ndani ya klabu. Na moja ya njia kutatua huu mgogoro ni kwenda kuhakikisha wanaenda kumfunga mtani wao. Wakimfunga mtani wao, naamini kwa namna moja ama nyingine watapunguza mgogoro ambao unaendelea ndani ya klabu yao na watapunguza gap la pointi ambalo lipo baina yao wao na wapinzani wao Yanga Sports Club.